Na miaka 100 tangu ujio wa shule ya kiufundi nchini TVET, wengi wamepokea ufanisi wake huku upanuzi wake magharibi ukiendelea kutoka kaunti ya Bungoma hadi kaunti jirani ya Busia. Kulingana na Charles Nyongesa ambaye ni naibu mwalimu mkuu katika tawi la Kisii wa Bungoma, vyuo hivi vimesaidia kuleta uhamasisho katika jamii. Kauli yake Charles Nyongesa imeungwa mkono na Moses Sakwa ambaye ni naibu mwalimu mkuu tawi la Musakasa TTI, aliongeza kuwa wanafunzi wengi wanapokea mkopo wa HELB huku wengine wakipokea ufadhili wa serikali.
Mwenge wa kusherehekea miaka 100 wa TVET hapa kwetu Musakasa, na tuna imani kwamba vijana wetu wengi watajiunga na college za TVET wajifunze, wapate ujuzi yako. Serikali iko tayari kupeana pesa, scholarships ziko na HELB pia iko. Kitu cha muhimu mwanafunzi ajitolee na mzazi amsaidie, wakuja wajiunge na Musakasa TTI.
For us being institutions, it is really a bonus for us because this is going to help us get more students. We thank the government also because the government is addressing the issue of equipment, and we know that equipment is what gives us the skills. Without equipment, we get have to students. But with the government initiative of equipping the institutions using the state-of-the-art equipment, we know that this is going to go a long way in enabling our students to get the skills that are required by the industry so that they are competent.
Moving around Bungoma County for the last 2 days, and this torch has been moving around the country. The function was flagged by the president officially. So Bungoma County, we are now today handing over to Busia County. Actually, TVET is one of the four pathways of education.